Halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini kwa mara ya kwanza imepokea shilingi milioni 150 kutoka shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC, ikiwa ni tozo ya uchakataji na usafirishaji wa gesi kutoka Msimbati Madimba hadi Kinyerezi jijini Dar es Salaam.
Maadhimisho hayo yamepangwa.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Madimba wakati akikabidhi mfano wa cheki yenye thamani ya fedha hizo, mkurugenzi mtendaji TPDC Dr. James Mataragio amesema tozo hiyo imetokana na uzalishaji wa megawati 275 za umeme kwa kutumia gesi katika kipindi cha miezi 6, ambapo sasa wamejipanga kutoa tozo hiyo katika kipindi cha miezi 3 ili kuepuka kuhamisha shughuli za kimaendeleo katika halmashauri hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa sheria inayowataka kutoa gawio hilo.
Kwa sasa uzalishaji bado uko chini, lakini juhudi za kukuza uzalishaji zinafanyika kwa kutafuta fedha za kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu na kusambaza gesi kwa matumizi ya majumbani na viwandani.
Licha ya kwamba tozo hiyo ya huduma ni haki yao, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema tozo hiyo ni chachu ya maendeleo katika halmashauri hiyo, lakini pia amezitaja faida zingine ambazo zimepatikana kupitia mradi huo kuwa ni ongezeko la watumiaji wa umeme kutoka vijiji 39 hadi 130, huku mkoa mzima ikiwa ni asilimia 36, ambazo hata hivyo amesema ana imani zitaongezeka na kuifanya Mtwara kuwa ni ya viwanda, huku mbunge wa Mtwara vijijini Hawa Ghasia akishukuru TPDC kwa kutoa tozo hiyo bila kukabana, ambapo amesema kutokana na ongezeko la gesi anaomba ipelekwe katika viwanda ikiwemo Dangote ili uanze ujenzi wa kiwanda cha mbolea.
Kwa hiyo tumeanza kuona faraja, lakini tumeanza kuona uwekezaji mkubwa wa serikali katika kutufanya mkoa wetu sasa uwe na umeme wa kutosha. Tunao mradi mkubwa wa megawati 600.
Ndio kusema sasa gesi inayo ya kutosha, na wewe mwenyewe ulisema kwamba sasa hivi mna gesi nyingi sana kuliko mahitaji. Sasa tunaomba hiyo gesi ya ziada apewe Dangote na wapewe leo kule mchanga mkuu ili waanze ujenzi wa kiwanda cha mbolea.
Katika hatua nyingine, TPDC pia imemaliza tatizo la upungufu wa madawati katika kata ya Madimba kwa asilimia 100 baada ya kukabidhi madawati 500 yatakayotumika kwa shule zote katika kata hiyo na baadhi kupelekwa shule ya msingi Mkubiru iliyotajwa kufanya vizuri katika mitihani iliyopo kata ya Nalingu.
Madawati haya yatatatua changamoto kwa asilimia 100 kwa shule zote za kata ya Madimba na shule ya msingi Mkubiru iliyopo kata ya Nalingu ambayo huwa inafanya vizuri sana katika mitihani.
Madawati haya tunayakabidhi leo sambamba na fedha za tozo ya huduma kwa jamii. Ni matumaini yetu mchango huu utasaidia wanafunzi wetu kupata elimu bora.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.